Kuna mtu mmoja anapitia wakati mgumu sana, alafu rafiki yetu
Which one? Billy?
no,
Eti Bill.
Huh?
Bili ana suruali yake hiyo.
Au Mercy?
No, Bili mwacheni atulie na suruali yake moja pajama.
Kumbe nani?
No. Ni mshikaji wangu tu.
Tena no.
Ana wakati mgumu mmoja ambao yeye alichepuka.
Mm.
Katika kuchepuka, yani kama hivi rafiki yake na mke wangu mimi ni lagai mpaka nijae.
Ongea haraka Onesmo, dakika 3.
Nimejaa pale, jamaa chap kaingia kingi. Amelala kule, jamaa kamsnap. Mwanamke yule akamsnap jamaa akiwa yuko hajavaa nguo.
Damn. Hana nguo.
Baada ya kumsnap jamaa, yule mwanamke akachukua namba ya mke wa yule ambaye ni walikuwa mashosi wakagombana, kazi chukua kazi save.
Akamtumia. Jamani.
Eh.
Alichokifanya jamaa ameamka, amka uende kwa mkeo.
Mm.
Anaamka pale, anamwambia nenda, afu baadaye anamtumia zile video. Anamwambia sasa utanitumikia maisha yako yote ukizingua tu.
Wanawake wa siku hizi. Yote. That being a slave.
Sasa yule mwenzetu amekuja na wasilisha hilo swala maskani, tukalipokea. Ah, vipi bwana? Nikamwambia lakini kuna moja mbili tatu, tukaongea tu kama wanaume. Hi, anaondoka jamaa mmoja anaenda. Sasa akaenda kuongea sehemu, akarekodiwa voice note.
Mm.
Kwamba afadhali hakuwa anatamba sana, sijui nani nani.
Ah.
I say that's really bad.
Lakini hebu
Yaani dunia si iko vipi? Where
Kwa nini
fikiria,
is it?
eh?
ni rafiki ambaye yani
A lot of devilish.
Yes, yani kila mtu shetani shetani.
anayefurahia, umesikia, huyo anayefurahia siku yeye anaenda kuoa.
Mm.
Yani jamaa alipatwa na majanga, huyo anayeshangilia siku anaenda kuoa.
Mm.
Jamaa alikuwa amepeleza hela ya usafiri. Ndoa za Kiislamu unajua magari matatu manne yanatosha, watu wanaenda wanamaliza.
Hata moja.
Si hata moja.
Jamaa akatoa gari yake.
Eh.
Akatoa gari yake. Bwana kaoe, usiweke hata mafuta. Leo hii anapata matatizo, unatoka unashangilia.
Binadamu. Nina, tukimaliza hapo utapiga nyimbo ya Binadamu AY na Maurice Kirya all the way from
Kwa hiyo
But that is another topic deep.
Uganda.
sasa
Hiyo ya
Mm.
hicho kitu
Onesmo.
Ya Onesmo.
hicho ni kitu kibaya sana. Mimi nimemwangalia jamani.
Kwa nini siku hizi watu wanarekodiana ili waje kulipizana nani ili
My voice note. Et.
Sasa ndo
mkizinguana wa nani? Kwa nini?
Yani mimi
kitu
Mbona imekuwa too much?
ukinirekodi hata video ukisema nitaisambaza, nakwambia isambaze. 'Cause I know itasambaa leo, kesho, kesho kutwa imeisha.
Yes, than kuwa slave of that
I would never let
ubaya.
person.
I would never let a person ani blackmail au niwe slave for that.
Alafu
Aibu bwana huwa ni temporary, hamna aibu ya kudumu
sasa hadi
Yes, mtu usikubali eti
Nina.
ninavyoongea na wewe, hadi ninavyoongea na wewe, mshikaji wangu tumeshamnusuru mara mbili.
kuendeshwa eti kisa hicho.
Kutaka kujua.
Kutaka kujua. Nimekaa naye sana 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 jana. Jana nimekaa naye sana sehemu, nimeongea naye sana.
Nakuaminia kwenye engo hizo.
Tunajua nitafungua kituo cha ushauri, nimeongea naye sana.
Kwa kweli, Onesmo is good.
Mimi mwenyewe huwaga natamani nipate watu niwe nazungumza nao, nahisi kama watu wanapitia vitu vizito.
Kwa sababu umesikia, kwa sababu yeye alikuwa ananiambia.
Sana. Yani why all the hate?
Unajua like
Unajua mimi nilijaribu kutaka kuchukua hatua nyingine.
Damn.
Nikasema huyu mimi, by the way, yule mtu mimi nitamkamata kwa namna ninavyojua. Kwa sababu gani? Yule dada hanijui mimi.
Subiri kwanza, kwa nini huyo kaka asiende kumripoti?
Ameshaenda kuripoti.
hicho ndo cha kwanza.
Umeelewa? Na uzuri alipoenda kuripoti ni sehemu ambayo nilimwelekeza mimi, ambapo najua kuna namna ambavyo tutamtriki tu yule mtu, tutamshika.
Kwa sababu hata kumblackmail mtu, hata kumblackmail mtu kisheria sio sahihi.
Kwa sababu yule dada mimi hanijui, hajui kama huyu mshikaji ni rafiki yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikaamua tu nikatumia mbinu zangu nikamcheke siku nikiona ni issue ni kumweka mikononi, yeah.
No, no. Sikia nikwambie, Onesmo sio kumweka mikononi nyinyi. It has to be legal.
Vyombo vya sheria, yeah.
Yeah, kwa hiyo lazima akamripoti.
Kwa sababu vyombo vya sheria yule akipigiwa simu na askari itakuwa ni, yani yule atakaa kwenye mtego ambao mimi nitakuwa kama chambo.
Sikia nikwambie, aende direct, aende awaambie maaskari situation.
Amesha state tayari kila kitu.
No, dada akamatwe hivyo.
Kwa hiyo issue inayobaki sasa, yeah, kitu kinachobaki sasa hiyo kesi itakavyoenda mkewe sasa.
Cyber law ya Tanzania iko very open.
Ndio hapo sasa kuna kazi ya kuja kuweka mambo. Kwa sababu
Mimi kama ni mke wake, mimi nilivyo roho yangu, nitakusikiliza, nitakuwa na wewe kwenye downfall yako 'cause you're my husband. Ndio maana ile mnapokuwa mnaoana for better for worse. Ndoa means secret, marriage ni siri. Na katika siri hiyo ni kupambana na machangamoto kama hayo. Ile for better for worse, kwa shida na raha. Jamaa kapitia shida kwa sababu ya tamaa binafsi.
yeah.
Huwezi kumwacha for that. So I'll be with you vizuri, ukapitia hiyo engo yote, baby I love you endlessly.
Na kama utakuwa hivyo utadumu muda mrefu zaidi.
Ila ukipona, cha.
Yaani wewe ndo eti chicha.
Mimi najua kwamba tutaendelea vizuri.
Lovey dovey.